Mtazamaji wa Laxy TV, mimi naitwa Salvatory Joseph Mkindiko ambaye pia ni barozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Leo nimekuja maeneo ya Tabata Segerea, kituo kinaitwa Kwa Bibi. Tumekuja kujaribu kuzungumza na mashabiki ambao wanatamani kutoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo hivi jana imepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, The Cranes. Habari yako?
Poa, inakuwaje?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Bana, unaitwa nani? Geukia kamera kidogo.
Mimi naitwa Shayo.
Shayo, tumekuwa tukiona timu yetu ya taifa haifanyi vizuri hususan katika uwanja wa nyumbani, lakini wakitoka wanaenda wanafanya vizuri. Unadhani kwa upande wako ushaona pengine changamoto ni nini?
Changamoto inaanzia kwa TFF na wachezaji. Yaani kwa kweli mpira wetu kila siku unazidi kurudi nyuma. Hatuelewi tatizo ni nini. Lakini ukiangalia wachezaji wanaitwa kwenye timu za taifa. Ukiitwa kwenye timu ya taifa, mchezaji ni kitu kikubwa sana kwenye maendeleo yake ya soka yeye, kwa sababu na ile pia ni kazi yake. Na pia yani mchezaji ni kama mwanajeshi, lazima ujitoe. Lakini wachezaji wanavyoitwa kwenye timu za taifa wanaona ni kawaida. Yaani mchezaji yuko radhi ajitoe kwenye timu yake ya ligi, klabu yake, lakini anashindwa kujitoa kwenye timu ya taifa. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Mashabiki wanajitokeza, wanawapa hamasa wachezaji, lakini wachezaji wanaangusha mashabiki. Kwa hiyo tunachozidi kuendelea, tunaona timu yetu ya taifa inazidi kurudi nyuma. Yaani hamasa hakuna. Mchezaji anaitwa timu ya taifa anavyocheza kama analazimishwa. Ingekuwa wachezaji kama hawataki kuchezea timu ya taifa wanasema kabisa, bwana mimi nimestaafu kuchezea timu ya taifa au mimi sitaki kuchezea timu ya taifa. Watu wanakuwa wanajua kabisa hapa sisi wachezaji hao tulionao na tunawategemea hawataki, hawana mioyo ya kuchezea timu ya taifa. Labda nao labda wana sababu zao za msingi hatuwezi kujua. Lakini nikiangalia kwanza hamasa kwa TFF, bodi ya nani wanahusika na mpira, TFF wenyewe hawana hamasa yoyote. Tumeona timu ya taifa hapa imeenda kucheza jana. Ukiangalia yani kuna watu wengine hata mtaani, leo timu ya taifa inacheza, ndo leo. Umeona? Vitu kama hivyo havipo, lakini wakikuwepo watu kama kina Manara, kina nani wanahamasisha bwana timu, wale kina Bongo Zozo walianza vizuri, wakahamasisha, mashabiki wakawa na hamasa, watu uwanjani wanaenda. Lakini sasa hivi vitu kama hivyo hamna tena. Mchezaji anaenda uwanjani kama analazimishwa, anacheza anavyojisikia. Kwa hiyo hata ukiangalia jana wamecheza mpira mbovu, mpira ni mbovu, mpira ni mbovu ambao mashabiki tumechukia. Yaani mtu unaona nimepoteza kiingilio changu, napoteza muda wangu kwenda kuangalia timu ya taifa. Halafu inakatisha tamaa. Yaani timu haina mwangaza.
Sasa unadhani pengine nini kifanyike ili timu yetu ya taifa iweze kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani na katika mashindano mbalimbali ambayo inakuwa inashiriki?
Kikubwa kwanza TFF wakae na wachezaji. Kama wachezaji kweli wanalipenda taifa lao, walipambanie taifa lao. Bendera waipeperushe. Tuone jasho la damu uwanjani. Hata kama tukifungwa tunaona kweli yes, wachezaji wamepambana. Tumefungwa kimchezo. Mchezo una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Lakini hivi mchezaji anacheza kama hataki, kama kalazimishwa. Unaona, hata sisi mashabiki tunakereka kwa sababu tunataka tuone timu yetu inafika mbali. Kama vilabu vyetu sasa hivi vinafika mbali, tunaona wanapambana, umeona? Na ndio maana hata wachezaji wetu hapa ndani unaona kabisa hata ufinyu wa kucheza sasa hivi unakuwa mdogo, kwa sababu wachezaji wa kigeni wote wameruhusu wacheze, kwa sababu wale hawashawishi. Unaona bwana, hawashawishi, hawana motisha, hawana morali. Wachezaji ni wale wale. Fei lazima atajua nitaitwa mimi, Mkude atajua lazima nitaitwa mimi. Kwa hiyo wana ule umimi, umeshaelewa? Pia wangetafuta wachezaji wengine kwenye timu zingine huko Mbeya City, wapi, tafuta huko Polisi Tanzania. Mbona kuna wachezaji wazuri tu, wanaweza wakachukua wakawaleta kwenye timu ya taifa na wakafanya vizuri. Pia hata wale wachezaji ambao ni under 20. Sisi tunashindwa kuelewa wale wachezaji wanaishia wapi, wanapotelea wapi. Kwa nini wasiboreshewe? Naona bwana, wakaboreshewa wale kwa sababu hata yule jamaa aliyotufunga jana, yule amecheza under 20 ya kwao, wamewekeza wachezaji unawaona wanacheza, lakini sisi vipaji hivyo havipo. Under 20 wanafanya vizuri, wanaishia pale pale. Mwisho wa siku wanapotea, wanaenda mtaani kucheza Ndondo Cup. Kwa hiyo kwa kweli Timu yetu si inatuangusha sana.
Sawa sawa bana, nukuu ya mwisho ambayo nimeichukua kwa shabiki huyu wa Tanzania na timu ya taifa ni kwamba wachezaji wana umimi, kwa maana ya kwamba wao kila siku wanakuwa wanajua tu ataitwa timu ya taifa. Niko na brother hapa mwingine, samahani, naomba usogee kwa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Maulid Muhammad.
Mada kubwa ni kuwa nini kifanyike timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iweze kufanya vizuri katika michezo mbalimbali, hususan katika michuano ambayo inaendelea kufanyika. Nini kifanyike?
Mimi ushauri wangu waachane na Simba na Yanga tu. Yaani kuchukua wachezaji Simba na Yanga waachane nao. Wachukue wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Ushauri wangu mimi ni huo tu. Waachane na wachezaji wa Simba na Yanga, waachane nao. Wachukue wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Nafikiri tutafanya vizuri.
Bado tunaona wachezaji wengine ambao walikuwa wanatarajiwa kuitwa na wakaitwa, ambao pengine mashabiki mlipiga kelele siku za nyuma, bado hawajaonyesha kile ambacho kinastahili. Unadhani nini hasa ambacho kifanyike zaidi, kwa sababu hicho ambacho mmekiomba kinaendelea kufanyika? Nini hasa kifanyike? Nini hasa?
Nafikiri yani kama nilivyosema, wakiachana na Simba na Yanga, ushanielewa? Waendelee kuita kwa sababu kuna wachezaji sisi tunao wazuri wengi tu. Ukiwatoa wachezaji wa kutoka Simba, wachezaji wa kutoka Yanga, wachezaji wapo. Cha msingi waitwe wapewe nafasi. Mimi naamini tutafanya vizuri. Lakini waachane na hawa mastaa. Waachane na mastaa, utafanya vizuri.
Tukiachana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, hivi karibuni tumeona klabu ya Simba Queens kwa wanawake imechukua ubingwa wa CAF Champions League Women CECAFA Zone Qualify, na baada ya kuchukua ubingwa watakwenda kushiriki michuano ya CAF Champions League ambayo itafanyika nchini Morocco. Unaliona wapi soka la wanawake Tanzania baada ya klabu ya Simba Queens kufanya makubwa katika ardhi ya Tanzania?
Mimi kiukweli kwa upande wa wanawake naona hatua kidogo tunapiga. Kwa upande wa wanawake hatua tunapiga hatua. Lakini kwa upande wa wanaume naona bado. Kwa upande wa wanawake naona kabisa utafika mbali. Utafika mbali. Kwa sababu anaonekana kabisa kwamba kuna kitu kinaonekana. Mpira unachezwa na unaonekana kabisa mpira unachezwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Na pia ikiwezekana bora hata hao Simba Queens ndio wakawa timu ya taifa.
Asante sana.
Bana, ni maoni ya mashabiki kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes, ambapo Tanzania tulilala kwa bao 1-0. Nini kifanyike ili kuboreshwa kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku moja iweze kufanya vizuri na kwenda kushiriki katika michuano mbalimbali ambayo inakuwa inaendelea huko? Niko na ndugu yangu, habari yako?
Habari fresh, mambo vipi?
Shwari kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Halidi Amadi kutoka Segerea kwa bibi hapa.
Angalia kamera. Aridi, bila shaka jana uliangalia timu yetu ya taifa inapoteza dhidi ya Uganda The Cranes katika uwanja wa nyumbani wa taifa Benjamin Mkapa. Unadhani hasa kilichopelekea mpaka kupoteza ilikuwa ni nini?
Jana timu yetu ya taifa, kiufupi jana timu imecheza vizuri, mwanzo imeenda vizuri, ila cha msingi kwa kuchangia mada hii kwamba bana, kiufupi kocha abadilishe mfumo kwanza. Asing'ang'anie kuchukua Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Inatakiwa tufikie kikomo kwamba tutafute timu nyingine, wachezaji watoke kwenye timu nyingine waende wakapambane kwenye timu ya taifa. Afu ushauri wangu kwa TFF. TFF nchi nyingi sasa hivi Afrika, hata ukiangalia Uganda. Uganda wameenda wamechukua wachezaji wa timu za vilabu, wachezaji wa nje, wanachukua wachezaji kuanzia 4, 5, basi inaishia humo. Lakini sisi wanakuja wanachukua wachezaji 12, 11, hiyo inakuwa ni kikwazo sana kwa timu ya taifa. Kwa hiyo cha msingi kama TFF inatakiwa isaidie timu yetu ya taifa kwa kupunguza wachezaji. Tunatakiwa wachezaji wafikie angalau wachezaji 5, 3, 4, 6, lakini kwa kuchukua wachezaji 12 alafu ukataka timu ya taifa, huwezi kupata timu ya taifa.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika ni kupunguza idadi ya wachezaji katika vilabu, wachezaji ambao wanatoka nje. Lakini unahisi kitu gani kikubwa kifanyike ili kuboresha kutengeneza ubora wa timu za taifa pamoja na timu zetu za vijana?
Au ubora wa timu ya taifa kimoja ndio hicho hapo nilichokichangia, afu kingine kunatakiwa kuwe na academy. Ingewezekana labda kwanza tusimamishe timu ya taifa isiwepo kwa muda kama miaka miwili mitatu, tufanye maandalizi ya timu ya taifa ambayo italeta mashindano ya kwenda kushindana nje kama Chani na AFCON na mechi nyingine au kombe la dunia kabisa. Cha msingi kwanza kocha ndio hivyo. Cha msingi Wallace Karia andae academy ambayo itatengeneza vijana, Alafu endapo tumepata wale labda under 20, under 17 waandaliwe kimazingira. So kwamba labda mtu ameanza leo, amepatikana leo under 20, mwisho wa siku hawaonekani wanapotelea wapi yani. Hawapewi miundombinu, hawapewi ajira moja kwa moja. Kwa hiyo cha msingi ndo kama hicho yani.
Bana, huu ni ujumbe mkubwa sana ambao jamaa ameutoa kwamba Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF angalie jinsi gani ana uwezo wa kutengeneza ama kufanya mwendelezo wa academy kutokana na wale wachezaji ambao wanakuwepo Serengeti Boys mpaka ile under 20 watengenezewe uhalisia wao kwa maana ya kufanyiwa mwendelezo. Tumewaona wachezaji kadhaa kama Kevin John, tumemuona Kevin Nation Naftari ambaye anacheza Geita Gold, wale wametoka katika ile timu iliyokuwa under 17 na wengine akina Morris Abraham. Kwa wewe binafsi sasa unawashauri nini wa Tanzania ambao wanamiliki au wanafanya mwendelezo wa academy ili baadaye academy zao zije kusaidia timu za taifa?
Mimi mchango wangu yani bado mimi nipo kwenye kusimamia kwamba timu ya taifa inapatikana kupitia vilabu vyetu vikubwa ambavyo ni Simba, Yanga na Azam. Hauwezi kuwapa kipaumbele, yani kukosa kuwapa kipaumbele wachezaji wa timu yetu, afu unaenda kuwapa wageni. Kwa unapowapa wageni kipaumbele kwamba labda 12, first 11 inaanza na watu 11, unakosa wote wa Tanzania. Afu anakuja sub tena akiongezeka mmoja. Kwa hiyo sisi wa Tanzania inawezekana kwa siku labda kwenye timu kama Simba, Yanga wanaweza akacheza watatu wanne. Unahitaji kupata timu ya taifa, haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo cha msingi kwanza wapunguze wachezaji wa kigeni, afu academy bado watengeneze nani wa TFF watengeneze academy za kuwatengeneza vijana. Ndio hiyo mchango wangu mimi.
Bila shaka wewe pia ni mfuatiliaji wa soka la wanawake.
So sana, isipokuwa juzi tu nimeangalia Simba Queen wale basi, ila sio mpenzi sana.
Baada ya kuwaona Simba Queens wamechukua ubingwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, unadhani unaliona wapi soka la wanawake Tanzania?
Soka la wanawake ni kitu ambacho kimepiga hatua sana, ni kulingana na timu ya wanaume na wanawake. Wanawake atatufurahisha na atatufikisha mbali sana. Mimi naona kama TFF wabezi sana kwa kuandaa vijana wa kike kuliko wanaume. Wanaume tumewapa miaka mingi lakini hamna walichotuonesha. Ila kwa wanawake miaka michache tuliwatengeneza tayari Simba kama hao wapo, Simba Queen wanaenda kesho kutwa kwenda kushindana Morocco. Tayari ni kipaumbele cha uwekezaji kile pale. Kwa hiyo mimi cha msingi yani bora TFF ibezi sana kuangalia wanawake sasa hivi kuliko wanaume yani. Wanaume tumewapa muda mwingi lakini hamna walichotuonesha.
Sio kwamba labda TFF pia watengeneze namna ya kubezi pande zote mbili kwamba Taifa Stars watengeneze academy hizo kama ambavyo wamejenga viwanja, wamejenga hostel Kigamboni pamoja na Tanga, ili tuwe na timu zote mbili ambazo zinakuwa bora zaidi.
Ya, ni kweli. Hicho ni cha msingi sana kujenga academy pia kwa wanawake na academy za wanaume, lakini kwa wanaume tumewapa asilimia chache sana. Mimi bado ni kuwapa kipaumbele kwamba watu wanatakiwa watengeneze, wapunguzwe tu wachezaji kiufupi. Kwamba sasa hivi bado tunang'ang'ania, tumemng'ang'ania sijui akina Mkude, Mohamed Hussein, wale pale ni wabovu, wameshachoka sana kwa timu ya taifa. Kama boko walilolitoa Mohamed Hussein ni uzembe kabisa, mpira amemiliki yeye, bado anakuja anapokonywa na inasababisha goli. Ile pale ni kwamba Mohamed Hussein wa kumwacha, akina huyo akina Mkude na wenzake wengi ambao ni wazee tayari, bado tubezi kwenye wale vijana ambao tuliwaona kwenye under 20 na under 17. Wale ndio ambao watakuja kutufanya sisi tuwe na timu ya taifa mzuri.
Bana, nikushukuru sana mzee.
Asante sana, shukrani.
Bana, huyo ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa timu ya taifa ya Tanzania, ametoa ya kwake ya moyoni, lakini kikubwa ambacho amekisimamia ni kwamba anasema ipunguzwe idadi ya wachezaji katika vilabu, hususan ile ya kuwa wachezaji wa kigeni kuruhusiwa kucheza wote katika mechi moja katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Mimi naitwa Salvatore Joseph Kaburwa, nyuma ya kamera ni James Town. Tunakwenda kusign out.
Majirani!